Ni mikono tutainua juu, then I'm going to preach to you. Salimia mwenzako, mwambie karibu Februari. Na kama hakusalimii, msalimie by force by fire. Mwambie karibu Februari. Inua mikono. Biblia inasema, tusome hiyo andiko, one to go. One to go. No weapon formed against you shall prosper. Inua mikono miwili juu. Watu wawili wapatiwe microphone, Caleb na pia Alice wachukue microphone. Inua mkono wote juu. Sema my Father my God. Inua sauti yako juu. Sema my Father my God. Katika jina la Yesu Kristo.
Jina la Yesu Kristo.
Sema Februari ni mwezi wangu wa baraka.
Februari ni mwezi wangu wa baraka.
Ni mwezi wangu wa kuinuliwa.
Ni mwezi wangu wa kuinuliwa.
Sema mwezi wa Februari napokea neema ya Bwana na nguvu za Jehova katika jina la Yesu Kristo.
Mwezi wa Februari napokea neema ya Bwana na nguvu za Jehova katika jina la Yesu Kristo.
Sema roho yote ambayo si ya Bwana katika maisha yangu mwezi wa Februari, sema fire, sema fire, sema fire, sema mipaka yoyote ambao wameniwekea katika mwezi wa Februari, mipaka ya pesa, mipaka ya kibali, mipaka ya biashara, mipaka ya ndoa, mipaka ya kuinuliwa, sema asubuhi ya leo naibomoa kwa damu ya Yesu.
Roho yoyote ambayo si ya Bwana katika maisha yangu mwezi wa Februari, fire, fire, fire. Mipaka yoyote ambao wameniwekea katika mwezi wa Februari, mipaka ya pesa, mipaka ya kibali, mipaka ya biashara, mipaka ya ndoa, mipaka ya kuinuliwa, asubuhi ya leo naibomoa katika jina la Yesu mipaka yote ambayo si ya Bwana katika maisha yangu, fire, fire, fire.
Sema mipaka yote ambayo si ya Bwana katika maisha yangu, sema fire, sema fire, sema fire.
Jesus.
Na Biblia inasema, and every tongue which rises against you in judgment you shall condemn.
Amen.
Watu wale ambao wataongea kinyume chako, wataongea ubaya wako, watu wale ambao wataongea jinsi ambavyo unastahili kuwa chini, Biblia inasema washindwe milele.
Oh yes. Amen.
Inua mikono yote juu, sema my Father my God, katika jina la Yesu Kristo.
My Father, my God, katika jina la Yesu, ulimi wa laana, ulimi wa laana, yeyote aliyezungumza laana katika maisha yangu shindwe milele katika jina la Yesu.
Sema ulimi wa laana, sema ulimi wa laana, sema yeyote yule aliyezungumza laana katika maisha yangu shindwe milele katika jina la Yesu. Sema yeyote yule aliyenipangia maovu katika maisha yangu ashindwe milele.
Yeyote yule aliyenipangia maovu katika maisha yangu ashindwe milele.
Sema nyamazisha kila ulimi, kila ulimi, ulimi wa wachawi, ulimi wa waganga katika maisha yangu, sema fire on you.
Kila ulimi, kila ulimi, ulimi wa wachawi, ulimi wa waganga katika maisha yangu, Fire on you. Jesus.
Anointing, anointing that breaks the yoke. Ambia watu wazime hizo vyombo kabisa.
Amen.
Ama tuwazimie kwa roho. Wazime kabisa, kuzima. Upako ambao unavunja nira.
Amen.
Biblia inasema, hebu tuangalie maandiko. Luke chapter 4 verse number 18. Luke chapter 4 verse number 18. Luke chapter 4 verse 18. Luke chapter 4 verse 18. Haya ndiyo maneno ambayo Yesu Kristo anaongea. Biblia inasema, the Spirit of the Lord is upon me because he has anointed me to preach the good news to the poor. He has sent me to heal the brokenhearted, to proclaim liberty to the captives and recovery of the sight to the blind, to set at liberty those who are oppressed. Give us in Kiswahili. Yesu akawa anaongea haya maneno na akasema ya kwamba Roho wa Bwana yu juu yangu, mafuta ya Bwana yako juu ya maisha yangu. Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiria maskini habari njema.
Amen.
Amenipaka mafuta. Yale mafuta ambayo Bwana amenipaka sio mafuta ya kawaida.
Ni mafuta ambayo yataletea watu habari njema. Habari njema kwa maskini ni kwamba Mungu anakuja kukuinua.
Amen.
Habari njema kwa mtu yeyote aliye chini ni kwamba wakati wako wa kuinuliwa umefika.
Amen.
Na nimekuja kuwatangazia wakati wenyu umefika.
Yeah. Amen.
Natangaza wakati wako wa kwenda kiwango kingine kwa sababu ya mafuta.
Yeah. Yeah. Amen.
Natangaza umefika.
Amen.
Wale walio chini, pokea neema ya kuinuliwa.
Yeah. Amen.
Wale walio chini, pokea neema ya kuinuliwa.
Yeah. Amen.
Wale wako chini ya laana, ninaachilia baraka katika maisha yako.
Yeah. Amen. Amen.
Wale wako katika chini ya kifungo ya adui, natangaza uachiliwe.
Yeah. Amen. Amen.
Na Biblia imesema, naye amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao.
Amen.
Nataka uandaeni hilo neno. I want to speak about that word, ya kwamba nimetumwa nikaweze kuwatangazia wale ambao wamefungwa katika madeni wakaweza kufunguliwa.
Amen.
Wale wamefungwa katika umaskini wakaweza kufunguliwa.
Yeah. Amen.
Wale wamefungwa ya kwamba huwezi olewa na huwezi oa kwa sababu ya mafuta, leo unafunguliwa.
Yeah. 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 Amen.
Jamii yako inafunguliwa, watoto wako wanafunguliwa, ndoto yako inafunguliwa.
Yeah. Amen. Amen.
Kama unaamini sema haleluya.
Hallelujah.
Kwa sababu kuna nira huwa zinafunga watu.
Amen.
Ukiona mwanadamu anasumbuka, ukiona mwanadamu anateseka, ukiona mtu ya kwamba yeye mwenyewe anajaribu, but the more they try, the more things are not working out, inaitwa kufungwa.
Yes. Yes, Lord. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Inaitwa kufungwa.
Amen.
Leo katika ibada ya kwanza nimeonyesha watu familia iko hapa Nakuru. Familia, watoto wote wa kiume wamefungwa.
Amen.
Hawa watoto, as long as wewe ni wa kiume na umezaliwa katika ile familia, hauwezi tembea. Wote wana grow. Mwingine hapo ako na 50 years, mwingine ako na 40 years, mwingine ako na 30 years. Lakini unaona kuna kifungo fulani katika familia, na kuna watu wengi hapa, zile shida mnapitia sio kwa sababu yako hata kidogo, ni kwa sababu mahali ulizaliwa, mama yako na baba yako waliokuita my son, wakakuita my daughter, kuna roho fulani ilikuwa inafanya kazi katika ile familia. Yesu Kristo alizaliwa katika familia watoto hawainuki. Familia ya Yesu, ndugu zake hawakuwa wanabarikiwa. Ndio utaona baada ya Yesu Kristo kuondoka, hakuna hata mmoja wao aliendelesha habari njema ya Yesu Kristo. Na anasema ya kwamba kwa sababu ya mafuta nimetumwa. Angalia hii familia. Hii ni familia iko Nakuru. Sasa hebu pause hapo kidogo. Huyo mtoto ako nyuma kabisa, huyo ako nyuma kabisa, anastahili kuita hawa wengine anko, kwa sababu hawa kuna dada yao wamezaliwa na yeye. Dada yao akaenda kuolewa. Wakati alienda kuolewa, wakapata mtoto wa kwanza. Mtoto wa kwanza, huyo mtoto unaona huko nyuma, I think of 15 years, hawezi tembea. Naye mzee akamwambia, rudi kwenyu, hauwezi kuwa bibi yangu, maana ile roho ya kwenyu imeanza kunifuata. Mahali aliona msichana ametoka. Sasa hawa ndio ma firstborn katika hiyo familia. Wasichana wote wanatembea vizuri, wasichana wote kila kitu kiko sawa.
Tondũ Ngai nĩ atũmĩte ũguo, na kĩrĩa gĩatũma ndũgamie rori ĩno haha, tondũ ndakinya thaa ici ndakora.
Sitaki sauti. But as long as you are male child in this family, you cannot walk. Hii familia iko hapa tu Nakuru. Hapa tu Nakuru. Huyo mzee unaona hata ako na mvu, huyo mwingine, they are brothers and there are 7 of them. As long as you are born in that family, umezaliwa hapa na uwe mwanaume, hautaitembea na miguu yako, na hautaiongea na hautaisoma. Ni maroho. Yesu anasema ya kwamba nimetumwa nikaweze kuhubiri habari njema. Watu kama hawa Hebu pause mahali pale. Shida sio wao. Na ukiangalia hii kitu, maana nilifuatilia vizuri, watu wanaulizwa, patiana hekima yako, unafikiria nini kiliendelea? Wengine wanasema mwalimu wetu wa biology alituambia wakati damu ya mzee na mama hazishikani kunazaliwa watoto kama hawa. Mimi nikaelewa hapa hakuna biology, hii ni kifungo. This is oppression. Hii ni kifungo.
Amen.
Ni kwa nini the same mother anazaa wasichana, wasichana wanatembea vizuri, lakini akizaa vijana, vijana hawatembei? Na wewe msichana wa hiyo familia ukizaa kijana, ama wewe mzee wa hiyo familia uzae kijana, anaingia katika the system. Inua mikono mwili juu, sema my Father my God, katika jina la Yesu Kristo, laana ya nyumbani ambayo imefunga maisha yangu, laana ya wazazi, laana ya babu, laana ya nyanya katika maisha yangu na kizazi changu, fire on you, fire on you, fire on you.
My Father, jina la Yesu,
Sema siku ya leo natenganisha maisha yangu katika laana ya nyumbani katika jina la Yesu Kristo. Sema kizazi changu kimebarikiwa katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Hebu tuangalie familia nyingine ya Meru. Watoto 9 wamezaliwa wakiwa blind. 9 wamezaliwa wakiwa blind. Familia, mama anaona, baba anaona, lakini watoto wamezaliwa hawaweziona. I don't know how you can explain that. Yesu anasema ya kwamba nimetumwa. Ametumwa na nani? Ametumwa na Mungu. Nimetumwa, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao. Ametumwa kuwatangazia wafungwa. Unaanza kazi haikusaidii, unaanza biashara haiendelei, unaanza relationship hakuna ndoa, unaanza jambo lolote haliendelei. Inaitwa ni roho ya kufungwa.
Amen.
Na anasema nimetumwa nikaweza kufungua watu, maana watu ni kufungwa wamefungwa.
Amen.
Ni kufungwa wamefungwa.
Amen.
Hebu tuwekee kwanza Isaiah 42 verse 22. Isaiah 42 verse 22. Huyo ndugu yako hiyo chang'aa amekataa kuachana nayo, sio kupenda, ni kufungwa.
Amen.
Huyo baba yako hivyo anapenda wasichana wadogo, hapendi wamama wakubwa, ni kufungwa. Wakati mwanadamu amefungwa, inagharimu mtu ambaye aliye na mafuta ya juu sana akaweza kumfungua.
Amen.
Kifungo cha Israeli hawangefunguliwa na Musa, hawangefunguliwa na Elijah, hawangefunguliwa na mtu yeyote. Biblia inasema Yesu Kristo akatoka juu mbinguni akuja kuwafungua. Hata wewe unanitazama hapa hivyo, unaenda miguu na uko na miaka 37, ni kufungwa.
Hallelujah.
Hivyo saa hii unaishi kasingo house, hao kanyumba niko bedroom, niko kitchen, niko choo. In this generation unaenda choo ya nje, wewe umefungwa.
Amen.
Kizazi hiki ati mnashia choo na ploti mzima, choo na bafu. Saa zingine hata unaenda unatereza, alafu unauliza nani alikumia kwa choo juu? Sasa kwa nini wasikumie na mnashia nyinyi wote? Si mafi yenu inafanyika. Hebu inua mikono mwili juu. Sema naondoka ndani ya kifungo.
Naondoka ndani.
Sema naondoka ndani ya kifungo.
Naondoka ndani.
Sema roho ya umaskini, roho ya mateso, roho ya kuhangaika. Fire! Fire! Fire!
Fire!
Hauwezi kuwa tuna viatu pea mbili mbili na viatu zinauzwa 300. Hata huwezi weka wivu nzuri. Lazima utengeneze nywele hapa mbele ukija kanisani. Unaweka hii kitu unaweka hapa mbele, tumafuta. Inaitwa nini? Ationekana kama iko sawa. Nini hiyo mnapakanga hapa mbele hapa?
Jelo.
Ndio uonekane uko smart. Na huku anasema nimetumwa.
Akaweze kufungua watu.
Amen.
Shida sio wewe, shida ni kufungwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna watu walijipata tu ogwikora. Katika familia yetu, mimi mahali nimezaliwa, hakujai kuwa na pasta. Hapana. Mimi sio mtoto wa pasta. Mimi sio mtoto. Ukoo wetu hakuna pasta. Wakati nilifika kufanya harusi, hapo ndio nilijua familia yetu yote ilikuwa imefungwa. Mama yangu na baba yangu wakasema, we ngoja kidogo tupeleke mahali. Mahali ilipelekwa, naye shosho akasema ngojeni tupeleke pale. Huyo mwingine akasema, we na ngojeni kidogo. Sasa wakati niliendelea kutolea bibi yangu mahali kutafuta baraka, wakaanza kuniambia hauwezi patiana zaidi ya mama yako. Nikamwambia sitaki uchawi wa kwenyu, ndiko na ngoma. Siwezi patiana zaidi ya mama yako. Nani alikwambia hivyo? Eti ndũngĩheana indo makĩria. Na nyinyi mmefungwa sana. Niĩ ndingĩamũkĩra na mendia heani indo. Nĩkĩo reke acira wakwa gimare ngamũkĩra ndege. Ndege.
Amen.
We na me ndingĩamũkĩra nĩ ũndũ tũtiatwarire. Ndũngĩamũkĩra kĩ? Kĩu nĩ kĩoho.
Amen.
Naigua we wamũkĩre. Ari nyinyi ambao mko na tusiana, hata mkiletewa ndege chukueni.
Amen.
Wacheni kujifunganisha na mapepo.
Amen.
Sasa mimi nakaambiwa, huwezi peleka zaidi ya mama yako. Kwani mimi nimeoa mama yangu? Shida za mama yangu na mimi zinakujia wapi? Nikamwambia sasa mmechokora zaidi. Nilikuwa nipeleke mbuzi, nikapeleka ng'ombe. Nyone ngoma ureshika ciarakara. I love challenging demons.
Amen.
Ĩ ndũngĩheana makĩria mamu wanyu. Oh, ũyũ ũngĩmũgũrĩire kinya ngari, mamu witũ ndarĩ agũrĩrwo ngari. Watu wamefungwa.
Amen.
Kifungo ambayo si ya kawaida. Na wewe unaamini hiyo. Sasa ukipatiana mapepo zinaanza, zinakupatia kansa, zinapatia mtoto wako leprosy, maana uliamini hayo maneno. Nimekuja kuambia usiamini maneno ya wachawi, usiamini maneno ya uchawi, usiamini maneno ya uchawi, usiamini maneno ya ancestors wa kwenyu. Amini neno la Bwana. Anasema ametumwa akuje akufungue katika jina la Yesu. Natangaza watu wafunguliwe.
Amen.
Ndingĩamũkĩra. Oh. Hebu niite kwenyu niwe mzee, hata msinte kama apostle. Ngametie kĩrĩa mamu wanyu atetirio. Ndiwe iko mamu wanyu agũrirwo na mbera, nawe ũgũrwo na mbera. Na marigũ makwa ngoma. Ngona ũrehete marigũ gwitũ we. We. Marigũ. Mandizi peleka kwenyu. Te marigũ, andũ moke na marigũ. Marigũ na igwa. Na kwa my wife kumejaa mandizi hivi. Kwa bibi yangu kumejaa miwa. Mimi nipeleke hadi naendaga napewa miwa na mandizi nipeleke. Ta ndĩmũroge. Hebu fanya hivi. Hebu unajua umefungwa sana, hata kufanya hivi ni shida. Hebu fanya hivi. Nataka ufunguliwe mawazo.
Amen.
Te ndingĩika nĩndekĩte ũhiki wa ngoma. Niĩ ndekĩte ũhiki na tũgĩtigana, no menya Biblia we. Nikienda mbele yako ukae miaka 5 utafute mzae. Na vice versa. Maana kifo ndio itatenganisha watu. Angalia hao wameanza kuniombea nikufe. Wewe ni back to the sender. Mimi sijakufunga, endelea na maisha ya.
Amen.
Na wewe ukienda mbele yangu usifufuke, maana utapata mambo ambayo haujatarajia. Life is personal.
Amen.
Life is Ukienda mbele yangu usifufuke, wewe enda kabisa.
personal.
Yani ni kufungwa. Ambia mwenzako ni kufungwa.
Ni kufungwa.
Ama anasema vibaya charity. Leo ni ndina miaka 40. Thiĩ ndatiga kairĩtu ka mĩaka 38. Gaikare ũguo. Reke ndĩgae. Kĩndũ kĩrĩa mũtakahutia no indo cia ciana ciakwa. Ũrĩa ũgoka agoka na indo ciake. No ndingĩgethera mũndũrũme ũngĩ. Nawe wĩgae. Ũrĩa ũgoka ndagaikare nyũmba yaku.
Nataka mugetha nyũmba ĩngĩ. Inua mikono mwili juu. Sema kifungo chochote.
Kifungo chochote.
Sema kifungo chochote katika maisha yangu.
Kifungo chochote katika maisha Fire.
Sema fire. Sema fire.
Fire.
Sema fire.
Fire.
Hebu angalia hii verse inasema namna gani? Isaiah 42 verse 22. Let you understand this. Tupatie na Kiswahili. Biblia inasema, hiyo ni Kiswahili. Biblia inasema, hebu tusome sisi wote, one, one, two, go.
Lakini
Lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa.
ni watu.
Utajiri wako ni kuibiwa, umeibiwa.
Amen.
Ndoa yako imeibiwa.
Amen.
Pesa zako zimeibiwa.
Hallelujah.
Maono yako imeibiwa.
Hallelujah.
Ndoto zako zimeibiwa.
Amen.
Biblia inasema, lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa. Wote wamenaswa katika mashimo, wameshikwa, wamefungiwa ndani ya mashimo. Kuna mateka wamewekwa ndani ya mashimo.
Amen.
Sasa kuhangaika na mahangaiko, kila siku ni kuhangaika. Huo wimbo utabadilika.
Amen.
Badala ya kusema mahangaiko, utasema baraka na baraka.
Amen. Amen.
Utasema kuinuliwa na kuinuliwa.
Amen.
Utasema kubarikiwa na kubarikiwa.
Amen.
Utasema kunenepa na kunenepa.
Amen.
Pokeeni neema ya kuinuka.
Amen.
Pokeeni neema ya kuendelea.
Amen.
Pokeeni neema ya kupanuka.
Amen.
Pokeeni pesa na mali, hata utajiri, katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Yes. Amen. Jesus.
You cannot afford to be poor all the days of your life.
Amen. Amen.
The devil is a liar.
Amen.
Wangapi wanakubaliana na mimi? Leo watu watafunguliwa.
Amen.
Leo ukinikubalisha nikuombee.
Amen. Yes.
Mimi ninajua kuishi katika kufungwa na ninajua kuishi wakati uko free.
Amen. Hallelujah.
I know.
Amen.
Kanisa ninajua linaweza fungwa. Yesu anasema nimetumwa nikaweza kufungua watu.
Amen.
Hebu sikiza hapa. Wamefichwa katika mashimo, wamefichwa katika magereza. Inua mikono miwili juu. Sema gereza lolote.
Gereza yoyote.
Siinue sauti yako juu na ukasirike. Sema gereza lolote ambalo wameniweka, ninaondoka sasa.
Gereza yoyote bawa
Naondoka sasa.
Ninaondoka sasa.
naondoka
Ninaondoka sasa.
Sema gereza lolote,
gereza yoyote,
Gereza
gereza la madeni,
gereza ya
la
gereza la umaskini,
gereza ya
gereza la maskini, gereza la kuhangaika.
gereza la kuhangaika, gereza la kukataliwa.
gereza ya
Sema fire!
Fire!
fire,
Sema fire!
Fire!
Sema fire!
Fire!
fire. Jesus.
Wamewekwa katika magereza ya kiroho.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kama ningekuwa Mkamba ningekwambia ufunguliwe.
Amen.
Kufunguliwa na kama nikusema nini? Dhaua. Kudhaua. Kudhaua. Ambie mwenzako kudhaua. Oh, kudhaua.
Kudhalua.
Oh,
Kudhalua.
ma kuthaya.
Kudhalua.
Na kuweka atia wathaua.
Kudhalua.
Na wache nduka. Nduka ni chao.
Wazimu.
Hebu ambia mwenzako ekana na nduka. Ku ni kuvuingwa.
Kana.
Wewe salamu wache na nduka. Wamefungwa katika magereza.
Amen. Amen.
Katika jina la Yesu Kristo natangaza uondoke
Yes.
Yes.
Amen.
katika gereza la wachawi.
Yes.
Amen.
Ondoka katika gereza la maadui.
Yes.
Amen.
Ondoka katika gereza la watesi.
Yes.
Amen.
Ondoka ndani ya gereza
Yes.
Amen.
ya watu waovu.
Oh yes.
Amen.
Kutoka siku ya leo, kazi ya mikono yako ibarikiwe.
Yes.
Amen.
Amen.
Neema ya Bwana ishuke juu ya maisha yako.
Yes.
Amen.
Amen.
From today I declare,
Yes.
Amen.
unaondoka katika magereza.
Amen.
Amen.
Naomba nakubaliana na mimi, tunaondoka. Ni wakati wa kuondoka.
Amen. Amen.
Ni wakati wa kuondoka.
Amen.
Patia mwenza wifi, mwambie ni wakati wa kuondoka.
Ni wakati wa kuondoka.
Kuondoka.
Amen.
Huwezi kuwa mashetani yamekufunga mpaka ukija kanisani ile sadaka unapatia na heshima ni 20 bob na 50. Hiyo ni kufungwa.
Amen.
Hii tumbo sio ugali, ni ya maombi. Mimi hata nikijaribu si impossible, siwezi.
Amen.
Mimi nimeenda gym, chele nimeendesha bike, lakini I wish ungeona kapicha kangu tuingine, hata kichwa inakaa hivi. Sijui kama uko na hiyo picha. Kichwa mimi hata nijaribu, si ati nakulanga sana, uliza bibi yangu. Lakini kuna ukiondoka ndani ya gereza lazima lifestyle ibadilike.
Amen.
Lazima ushuhuda ubadilike.
Amen.
Lazima hata mwenendo ubadilike.
Amen.
Lazima jinsi ambavyo unaongea kubadilike.
Amen.
Leo kuna watu wanatoka katika magereza ya ibilisi, katika magereza ya mashetani.
Yes. Yes. Amen.
Unajua Yesu Kristo wakati alirudi kwao aliuliza, huyu kwani ni nani? Hebu niweke hiyo andiko katika Mark chapter 6 verse 3. Wakasema hata venye anaongea tofauti, mikono yake imebarikiwa. Unajua mtu akibarikiwa haendangi hivi. Hata kama wewe ni kadada unakuwa na walking style nzuri. Hata kama ni Kong Kong unatembea ka majesty aste aste. Kama mtu anatembea hivi amelambwa na muturire. Kama ni kijana anatembea aste aste vizuri tu. Eh? Umesikia Caleb? Hivyo unaimba hapa inaonyeshana unataka Mungu akubariki. Na mimi naomba Jehova akubariki.
Amen.
Never judge people. Never judge people. Never judge people. Never judge people.
Amen.
Na usione kama watu hawataki kutoka. Mark chapter 6. Mark chapter 6. Is it Mark chapter 6? Verse 2 inasema nini? Verse 2 inasema, na ilipokuwa Sabato alianza kufundisha katika sinagogi. Wengi waliposikia wakashangaa wakisema, huyu ameyapata wapi haya? Na ni hekima gani hii aliyopewa na huyu? Na ni nini miujiza hii mikubwa inatendeka kwa mikono yake? Hebu sikiza hapa. Hawa watu walikuwa wanajua Kristo, walimjua vizuri sana kama mtoto wa seremala. Lakini baada ya kupokea mafuta, Yesu Kristo akafunguliwa, watu wakashangaa, wakaona maisha yake imebadilika. Kutoka siku ya leo, wakati utaenda kwenyu, wataona mtu tofauti sana.
Amen.
Wakati utaingia na gari, watauliza hiyo gari umetoa wapi?
Yeah. Yeah.
Wakati utaanza kujenga, watauliza pesa umetoa wapi?
Yeah. Amen.
Walijua hujasoma, lakini Bwana amekutetea.
Yeah. Amen.
Ninaomba watu watetewe na Jehova.
Amen.
Ninaomba watu wafunguliwe.
Yeah.
Ninaomba watu wabarikiwe.
Yeah.
Ninaomba watu wapokee neema ya kuinuka na kuendelea.
Amen. Amen.
Joshua chapter 6 verse 1. Joshua chapter 6 verse 1. Biblia inasema hakuna kitu kibaya kama kufungwa na kuwekwa katika magereza ya shetani.
Amen.
Joshua chapter 6 verse 1. Biblia inasema basi Yeriko ulikuwa umefungwa kabisa kwa sababu ya watoto wa Israeli. Hiyo ni kumaanisha watu wanaweza fungwa kabisa kabisa kabisa. Unajaribu, yani we hata unajaribu kuokoka, unasema if I cheat I can die. Yani unapenda Mungu kabisa, lakini unapata hiyo roho ya kifungo imekufuata.
Amen.
Biblia inasema kuna mtu alikuwa anaitwa Jericho. Wachana ukuta wa Yeriko. Huyu ni mtu alikuwa anaitwa Jericho. Na Biblia inasema Yeriko si ilikuwa, ulikuwa umefungwa kabisa.
Kwa sababu ya Waisraeli. Hapana mtu aliyetoka wala hapana mtu aliyeingia. Wakati mwanadamu ako chini ya madhabahu ya mashetani, what we call evil altars, madhabahu ambayo si ya Bwana, mahali uliolewa, mahali umeoa, mahali ulizaliwa, mahali unaishi, mahali uko, kuna madhabahu ambayo inafanya kazi. Unaona ya kwamba hakuna neema ya kupanuka na kuendelea. Madhabahu inakaa mitego ya panya. Panya anaingianga tu peke yake. Kuna kamtego ka panya huwa kametengenezwa vizuri. Mtu anawekea panya chakula huko ndani, sio ile ya kugonga pap. Siongei kuhusu hiyo, naongea kamtego. Panya ataingia tu mwenyewe, aingie tu na mlango haujafungwa, lakini kutoka hawezi. Sasa madhabahu iko hivyo. Wakati watu wanafungwa wenyewe tu wako ndani, lakini kutoka ndiyo panya huyu atoke hapo. Mambo ni mawili. Jambo la kwanza, atolewe na mwenye mtego, ama jambo la pili, auawiwe ndani, wamuue akiwa ndani. Inaitwa kifungo. Sasa Jericho watu walikuwa wamefungwa. Mtu anajaribu kuinuka hainuki. Mtu anajaribu kusoma hasomi. Mtu anajaribu haokoki. Yani you have the desire, you have the will, you have the potential, but it's not working out for you. Hata wewe unashindwa, what has been happening? Jericho ni mji ulikuwa umefungwa. Hapana mtu aliyeingia na hapana mtu aliyetoka. Wakati wanadamu wamefungwa, wakati wanadamu wamefungwa katika jela za maadui, jela za mashetani, haya ndiyo mambo yanatendeka. Hebu tuende katika Luke chapter 4 verse number 18 as I come to the end, because I want us to pray. Unahitaji mafuta, the anointing. Witeithie kusucceed. Hebu sikizeni hapa. Hii Witeithie hii mnaishi, ndio ukaweza kufanikiwa, you must become a fighter.
Amen.
Hii Witeithie lazima uwe mtu wa vita.
Amen.
Hii Witeithie. Watu wanaingia na ndoa wakiitana sweetheart, honey, baby, nini, lakini baada ya hiyo umbwa, takataka, toka, mateke, divorce inaingia. Watu wanaingia Witeithie. Witeithie ukiangalia kutoka nje, kwanza ukiwa Spahari unaona mji mzuri sana, weka kasoko kuma wiki zako watu wanaziangalia tu hivi, na wengine wanaziruka hivi wakienda the other side, kwa sababu kuna maroho. Witeithie watu wanakujaga hapo, vijana, mtu ametoka Murang'a, mwingine ametoka Nakuru, mwingine ametoka Kisumu, amekuja college Zetech, Thika Technical, Tibs, nini, akiingia hapa na aliingia peke yake. Msichana kama huyu, hebu kuja hapa. Huyu amekuja kusomea Tibs, na kijana kama huyu, hebu kuja hapa, na huyu amekuja kusomea Thika Technical. Mapepo ya mji inawashikanisha. Huyu alikuwa anaishi peke yake, huyu alikuwa anaishi peke yake. Wanapatana pale wakinunua chips. Mnazitana namna gani? Chips mwitu. Zana, by the way, unaitwa nani?
Faith.
Fei. Unaitwa nani?
Salama.
By the way, wewe ni mrembo na wewe ni mhandsome. Usinunua chips na mimi nanunua chips. Wala mtu aende kwake, si tuende pamoja. Na watu wanaanza hivyo. Maroho inaleta watu. Huyu alikuwa ametoka Kitui, huyu ametoka Kisii. Hawajuani. Na unajua ni mapepo. Wakifunga shule, huyu anaenda kwake, huyu anaenda kwake. Wakifungua, huyu atapata Mjaluo, naye huyu atapata Mkalenjin. Wakimaliza shule, assignment imeisha. Kila mtu anaenda kivya, ni maroho. Inua mikono mwili juu tufungue Witeithie. Sema my Father my God.
My Father,
Sema Witeithie, Witeithie.
Witeithie.
Hear the voice of God.
Hear the Hear the voice.
Hear the voice of God. Sema roho yote inakamata wanafunzi katika mji wa Witeithie, inakamata watu, inakamata ndoa, inakamata biashara za watu wa Bwana. Sema fire. Sema fire. Baadaye huyu kijana anapeleka ukimwi nyumbani, naye huyu anazaa mtoto ako na ukimwi.
Nimeona hata hapa kanisani watu tu wamekuja hapa, mwingine alikuwa anacheza keyboard mpaka akarukaruka, nao kasichana kanakaa kama Masi. Nani alituambia ni wewe? Kanakaa kama wewe. Hampendi kumwibia Mungu, hampendi. Hampendi. Kanagongwa msichana wa kwanza, wanakaakaa mtoto wa pili. Sasa nashindwa mimi na wewe, nani anataka kumwibia Mungu? Kumbe unaimba hapa na unaenda kuimba pale. Shindwe milele, shindwe pepo.
Amen.
Unatingiza hapa, unatingiza na huko. Shindwe kabisa, mshindwe.
Amen.
Hiyo ni kifungo.
Hallelujah.
Hebu angalia mwenzako uniambie kama anakaa kutingiza. Hiyo ni kukamatwa. Wamewekwa ndani ya majera.
Amen.
Let me tell you, sio kupenda kwako. Leo nitakufungua leo.
Amen.
Wacha hiyo masturbation inakusumbua. Na lesbianism, na uongo, na vita. Mimi najua kudeal na watu. Unajua hapa Witeithie kuna mapepo. Kuna mzee alitoka nyumba za mama yangu pale juu. Mama yangu ni landlord. Akaongelesha mama yangu vibaya. Wakati nilimpigia simu akaniambia, hakuwa ananijua mimi ni nani, mimi hata simjui. Nikamuuliza shida nini? Akaniambia kuja tupigane. Hai. Sasa mimi nikashindwa, niliitisha na kuuliza shida ni nini? Kuja tupigane, mimi natafuta mtu wa kupigana na yeye. Nikamwambia ni sawa. Acha nikuje. Nikiwa pale Kifuta nikija kaniambia, umefika wapi tupigane? Nikajua hii ni pepo. Kampeleka pale polisi. Kani nimpeleka pale polisi. Nikatoka kwa OCS ambaye ni rafiki yangu. Huyo kijana akiwa kwa geti akasema, hata nimejua umehonga OCS, hata mkiwa naye hamuniwezi. Haya. Okay. Kaambiwa toa mshipi, toa kiatu, naenda ndani. Hapo ndio nilijua hata jera huwa inanyamazisha watu. Akitoka akatoka kama kapanya. Ui pastor, nisamee. Nikamuuliza, niko deni yako? Hapana. Hizo mapepo zitakuachilia leo.
Amen.
Nasema hiyo kifungo unaondoka.
Amen.
Nasema leo utaondoka.
Amen.
If I be a man of God, there must be freedom in your life.
Yes. Amen.
Hautateseka tena.
Amen.
Hauwezi ingia katika madhabahu kama haya na uendelee kuwa jobless na uendelee kuwa single mother.
Amen.
Single mothers, leo lazima mtaolewa.
Amen.
Hata kama utaolewa na kimodo kikiuma, bora ni uolewe.
Amen.
Bora tu niwe na mtu wa kuita mzae.
Hallelujah.
Kana tigwa? We are not raising single mothers. Na single mothers na waheshimu sana. Kwa sababu mnalea watoto wetu, lakini hata watoto wanataka kusikia. Mwekuo, kwena mundu guku. Hiyo. All the single mothers, leo mtaolewa. Leo.
Amen.
Leo single mothers wa hii kanisa.
Hallelujah.
Hata vile Terry usemi amen. Next month we Terry. Terry, ya gwetua niwe ndĩrarĩria. Huyu mtoto anahitaji baba.
Amen.
Kuzaa mtoto sio kazi. Kazi ni nini? Ya, tunahitaji hawa wa kulea walio na akili timamu.
Amen.
Ti sasa huwezi olewa juu uliachwa na mtoto. Mtoto ni baraka. Oga, rudi wapi? Soko. Twarĩkanĩra ũndũ ũcio. Nyũmba yaku ndĩkanaikarwo na indo ciakwa. Rĩu ndareuria ngoma ici ta cirauma na koma. Inua mikono mwili juu. Sema my Father, my God.
My Father, my God.
Katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu.
Sema siku ya leo ninaondoka ndani ya kifungo ya shetani.
Ndani ya kifungo ya shetani.
Hebu sikiza hii andiko Luke 13 verse 16. Hebu kwanza tuwekee hiyo. Niki munene wenyu itogwa. Ona ndwire arisi ndumuhe uhoro gwaku gutikanaikarwo. Nyũmba ĩyo ya mwea ũgakora kĩmũndũ gĩkiuma. Koguo wathiĩ ndũkanacoke, ũthiĩ ũthiĩte. Si Alice useme amen. Hey. Tiga gwĩtua. Ũretua atĩ Alice. Nĩtũkũĩ. Ona tiga gwĩtua nĩtũkũĩ. Huyu mnaonanga ndaro hapa huyu. Ha. Ha.
Unajua simba kunyeshewa sio kusema ni nini? Ni paka. No. Mimi sijasema kitu. Kwani kuna kitu mimi nimesema? Mimi nimesema kunyeshewa kwa simba hajafanyika nini? Lakini sisemi watu wakufe, but what I'm saying ni kwamba na kama kuna roho ilikuwa imeachiliwa ya kifo, we cancel in Jesus name.
Amen.
I'm not talking about that. I want you to understand me very well. I am saying you cannot afford to be in a certain captivity.
Amen.
Siku moja nitahubiria kuhusu Tamar. Genesis 38. Wakati Tamar alifungwa na baba yake anaitwa Juda, alisema hapana, hii mavazi ya widow nitaitoa. Na akaoga vizuri na akavaa vizuri. Yule babake in law alikuwa anaona kama mama kazee, akaona kasichana karembo, we akaoga akawa kasichana karembo. Huyo tu father in law akampatia twins. Wacha venye alikuwa na mnyima watoto wake wamuoe. Wakati mwingine it takes grace. We mwenyewe unasema ninalea, nimekataa kufungwa tena. Hebu fanya hivi, sema nimekataa.
Nimekataa.
Ni kama hatuelewi. Hebu fanya hivi, sema nimekataa.
Nimekataa Kufungwa tena.
kufungwa tena. Sema minyororo yote. Fanya hivyo nafanya. Sema minyororo yote ya ibilisi, ya mapepo, ya mashetani. Katika sasa, katika sasa, niachilie. Wewe niachilie. Wewe niachilie. Wewe niachilie.
Niachilie.
Yesu akasema katika Mark, Luke 13 verse 16. Anasema namna gani? Luke 13 verse 16. Tusome sisi wote. One to go. Si usome vizuri.
Na huyu mwanamke aliye wa
uzao wa Abrahamu ambaye shetani amefanya nini?
Amemfunga.
No, shetani amefanya nini?
Amemfunga.
Huyu mama alikuwa anaenda hivi, alikuwa na kitu hapa kwa mgongo. Alikuwa na kitu kwa mgongo. Na uvimbe kwa mgongo. Mama alikuwa anaenda hivi. Biblia inasema miaka 18. Mama anaenda hivi 18 years. 18 years. Inawezekana akiwa msichana mdogo hakuwa anaenda hivi. Inaonekana akiwa college hakuwa anaenda hivi. Wakati ilifika wakati wake wa kuolewa ama kumanifest kwa njia zingine, mama akawa na growth. Mnaitaka growth. Wakati Yesu Kristo alimuona akasema hii sio growth. This is not growth.
Yes.
Hii sio growth.
Amen.
Yesu akasema huyu ni kufungwa, amefungwa.
Amen.
Na amefungwa na shetani.
Hallelujah.
Miaka 18.
Amen.
Haikupasa afunguliwe kifungo hiki siku ya Sabato. Sijui wewe umefungwa miaka ngapi. Sijui maisha yako yamefungwa miaka mingapi. Maana kuna watu wamecheleweshwa kufika mahali ambapo walikuwa supposed kufika. Kuna watu wamechelewa sana. Sasa uko na miaka 37 na miaka 37 haujapata kazi. Miaka 20, 20, 27 wewe bado unang'ang'ana. Saa hizi wewe umeanza kutoa ndevu, lakini hata bado hauna hata roho ya kuambia kasichana I love you, na uko 32. Kazi kubwa ambayo uko nayo shetani amekupatia ni kulea ndevu. Mimi nachukia watu wanakuwa na tundevu turefu hapa hivi. Ukiona watu wanakaa tundevu mpaka hapa, hawa watu hawezi weka ndoa. Hawaangalia wote. Angalia mtu yeyote ako na ndevu. Wale wanachananga tu ndevu hivi hapa, they cannot keep a marriage. Hebu angalia aliye karibu naye kama kana tu ndevu tunakuanga hapa. Tunanga hivi. Unakubaliana na mimi? They cannot. Na wengine wananyolewa hapa hivi. Unaona mzee mzima na hapa. Sasa hebu imagine uko 32 years old. How old are you? Come here. How old are you? Eh?
No, how old are you? 24. Huyu ni mtu amefunguliwa. Usikie. Huyu ni mtu amefunguliwa. Umeambia mtu I love you?
Eh.
Hiyo ni kufunguliwa. Hebu tumpigie makofi. Hiyo ni kufunguliwa. Kuna mtu ako 30 na hajaambia mtu I love you. Wewe kuja hapa. Oka. This one is my nephew. Are you my nephew or my niece? How old are you? 21. Umeambia mtu I love you?
Yes.
Huyu amefunguliwa. Unapata mtu mzima hata akiona kasichana anaanza ku leo tunakufungua.
Amen.
Hiyo miaka yako haitapotelea.
Yes.
Maisha yako haitapotelea.
Amen.
Mambo ya pesa utafunguliwa.
Amen.
Mambo ya kibali utafunguliwa.
Amen.
Mambo ya kuinuka utafunguliwa.
Amen.
Mambo ya ukataliwa, kubeba roho ya rejection, hata hiyo utafunguliwa.
Yes. Amen. Amen.
Mambo ya limitation, hata hiyo utafunguliwa.
Yes. Amen.
Mambo ya delay, hata hiyo utafunguliwa.
Yes. Amen.
Leo kila kitu lazima utafunguliwa.
Yes. Amen.
Utafunguliwa.
Amen.
Yesu akauliza, si huyu mtu ni kufungwa amefungwa?
Oh, yes.
Muramwe brufe ni yake.
Amen.
Munampatia mara moja ya nini?
Oh, yes.
Ati anaendanga chemotherapy. Chemo ni nini? Hiyo ni pepo.
Amen.
Chemo is a demon.
Amen.
Na kujidunga dunga shindano za insulin. Unajidunga kama uko hapa na unajidunganga hizo shindano, ukuje hapa nikuombee. Hizo mashindano unasikianga watu wakijidunga. Hizo they are demons.
Amen.
Na ni kifungo. Lazima ugoje saa 6. Na hata diabetes, huyu mzee alikuwa nayo tukamwombea ikaisha. Ati huwezi kula chumvi, chumvi ukulangi, sukari haukunywi, ukunywi maziwa, kuli nyama, kuli kuku, hiyo ni kifungo.
Amen.
Ati watu ukienda hata kwenyu, we sinakumbuka siku nyingi nipikie majani na bila sukari. Unajua vile inaonjaga vibaya. Ai. Yesu anasema zinapasa huyu mama akaweza kufunguliwa.
Amen.
Nimekuja kutangaza, inapasa ufunguliwe.
Yes. Amen.
Ni lazima ufunguliwe.
Amen.
Lazima maisha yako yafunguliwe.
Amen.
Your life must change for good.
Amen.
Sasa angalia haya maneno ninapomalizia. Luke chapter 4 verse 18 nasema, amenipaka mafuta na amenituma ndio nikaweza kuwafungua. Angalia hapa, na vipofu wapate kuona. Kwa hivyo ule upofu walikuwa nao si wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hebu fanya hivi. As far as you can see. Ni wangapi hapa umeikamata 100,000 yako? 100,000 na ni yako. Pesa zako 100. Si ndio mkono juu? Let me see. 100,000. Haya. Ni wangapi umeikamata 500 na ni yako? 500 wanapungua. 1 million. 1 million. Hakuna haja ya kuuliza 2 million. Hakuna mtu ameikamata 1 million hapa. 1 million. Ambia mwenzako milioni ni 1 na 0 6. Mwambie hivyo. Sasa as far as you can see.
Amen.
Sasa vipofu, nataka leo Bwana akufungue uache kuona mashiringi na 2,000 na 20,000, anza kuona ukiwa milionea.
Amen.
Nasema anza kuona ukiwa bilionea.
Amen.
Nasema anza kuona ukiwa milionea.
Amen.
Hey, watu wapokee neema.
Yes.
Neema ya utajiri.
Amen.
Neema ya pesa.
Amen.
Neema ya mamilioni.
Amen.
Angalia wale watu wako milioni. Milioni is something very small.
Amen.
Milioni hata iwezi nunua gari yangu hii. Tusiongee kuhusu ya Munene. Ya Munene ni 3 million. Haka kako hapa nje. Milioni haiwezi nunua gari kama haka. Million is something very small. Let me prophesy to you. Before the end of this month, Some of you will be millionaires.
Amen. Amen.
I see some of you be millionaires.
Amen.
Ile njia Mungu atapitia na akaweza kupitia mwenyewe.
Yes. Yes.
Sijui natabiria nani.
Yes.
Nasema hii Februari kuna watu watakamata mamilioni kwa njia ya kiungo.
Yes. Amen. Yes.
Kuna miujiza itatendeka ambao si ya kawaida.
Amen. Amen.
I know how to live. Paulo anasema ya kwamba ninajua kuishi bila na ninajua kuishi nikiwa nazo.
Amen.
Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Sina mikono hivi. Hakuna Mungu
Mwingine
aliye kama. Nimesema mikono, mikono. Hakuna Mungu mwingine
aliye kama wewe. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
Nao vipofu wakaweze kuona, nao viziwi wakaweze kufunguliwa, kuwaacha huru wasioteseka.
Amen.
Yaani akaja na Biblia inasema ya kwamba watu wote wakaweza kuachiliwa.
Amen.
Natangaza watu wote wakaweza kuachiliwa.
Amen.
Wote wakaanza kuachiliwa.
Amen.
Wote wakaanza kuachiliwa.
Amen.
Inua mikono mwili juu. Funga macho yako. Anza kuona yale mambo Bwana atakufanyia. Wengine mkiendesha ma Range Rover, wengine account zikisoma millions, wengine mkijenga manyumba, wengine mkiwa ndani ya biashara, wengine mkiwa ndani ya kazi, wengine mkiwa katika mambo ambayo si ya kawaida.
Yes, Lord.
As I come to the end, Biblia inasema haya maandiko, Isaiah 42 verse number 23 na pia katika Isaiah 10 verse number 27. Isaiah 42 verse 23. Biblia inasema, nani miongoni mwenyu atakayetega sikio lake kuyasikia haya, atakayesikiliza na kusikia kwa wakati ujao? Verse 24 Biblia inasema nini? Verse 24. Ni nani aliyemtoa? No, verse 23 in English. Biblia inasema, ni nani ambaye atasema wakaweze kurejeshewa? Ni nani? Tuweke verse 22. Ni nani atasema wakaweze kurejeshewa? Nani atasema restore? Maana wamefungwa katika magereza, wamekuwa mawindo wa mashetani na hakuna mtu wa kuwakomboa. Na Biblia inasema hakuna katikati yao, tuweke na Kiswahili, ambaye anasema warejeshewe.
Amen.
Nimekuja kusema urejeshewe.
Yes. Amen.
Nimekuja kusema urejeshewe.
Amen.
Hiyo neema irejee.
Yes.
Hiyo kibali irejee.
Amen.
Mwito wako urejee.
Amen.
Pesa zako zirejee katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Misingi ya mahali ulitoka iko na uwezo wa kukamata maisha yako.
Lord. Amen.
Lamentation 5 verse 7 as we come to the end. Lamentation chapter 5 verse number 7. Anointing to break the yoke.
Amen.
Somebody say amen.
Amen.
Hili kanisa natangaza na natabiri kama nimefungua macho.
Amen. Amen.
Kama kutakuwa na magari machache hapa, ni magari 200.
Yes. Amen.
No, nataka kutabiri tena.
Yes, Lord.
Kama kutakuwa na magari kidogo hapa, itakuwa ni magari 200.
Yes. Amen.
Tutakuwa na shida ya parking.
Amen.
Kila Sunday nitakuwa naweka wakfu gari za watu.
Yes. Amen.
Gari ya kwanza itakuwa Range Rover, ya pili itakuwa Prado, ya tatu itakuwa Pajero.
Amen. Amen. Yes.
Aweta ile gari lako huu mwezi na huu mwaka, lazima tadedicate gari yako.
Yes. Amen. Amen.
Wangapi wanakubaliana na mimi hiyo?
Amen.
Dedication.
Jesus.
Pastor, wacha kuhubiri sana.
Amen.
Pastor, pastor, pastor. Leo nimekuja na lori yangu. Lori ya kupeleka waru Naivasha. Haya.
Amen.
Kuja pastor uweke wakfu. Pastor, leo nimekuja na gari.
Hallelujah. Lord.
Nimekuja na Fielder, gari za Wakikuyu. Kuja uweke wakfu.
Amen.
Maana baada ya kurejeshewa utaishi maisha mengine tofauti.
Amen. Amen.
You'll become different.
Amen.
By the way, nani angetamani kuwa na gari hapa?
Jesus.
You have just desired na umekuwa na ndoto ya kuendesha gari. Iwe ni gari, hebu wekeni mikono chini. Siongei kuhusu gari za miraa. Sio gari ya miraa. Inaweza kuwa ni gari ya kufanya mambo mengine. Lakini pia miraa. Kuchonga. Pengine ukipeleka Sudan. Hebu ni wangapi mnaitamani kuwa na gari zenyu? You have ever desired to have a car. I want to decree from today.
Lord.
May that desire come to pass.
Amen.
May God meet that desire.
Amen.
May God meet that desire.
Amen.
In Jesus' name.
Amen.
Tusimame sisi wote. I want us to pray.
Jesus.
Soma hiyo andiko katika screen. Watu wa vyombo endeni kwa vyombo sasa. I want us to pray. Watu wa vyombo very fast. One to go. Soma hiyo andiko, one to go. Si usome. Baba zetu walifanya dhambi na hawako. Sisi tunateseka kwa sababu ya maovu yao. Misingi ambayo ni mibaya. Inua mikono mwili juu. Funga macho yako. Sema Mungu Baba, katika jina la Yesu. Sema mateso ya baba, mateso ya babu, mateso ya kwetu hautanifuata tena katika jina la Yesu. Inua mikono juu kabisa, funga macho yako. Uko mahali pale na unasema Apostle, nipake mafuta. Please pray for me. Kimbia hapa mbele. Kuna mambo wewe mwenyewe unayapitia. Just come, I want to pray for you. Umefungwa katika madeni, umefungwa katika magonjwa, maisha yako ya ndoa yamefungwa.